Mimi nimeambiwa tu kama niseme neno ambalo nalozungumza kubwa zaidi kwa watoto hawa katika misingi ya maadili. Maadili yanaanza kwa sisi wenyewe wazazi, alafu tuwazalishe hawa watoto. Leo hii mtoto atatoka kwenye madrasa atarudi nyumbani, lakini nyumbani haulizi umesema nini, umesoma nini. Lakini pia mtoto yule anakwenda kwenye madrasa, mzazi hamvalishi mavazi mazuri ambayo yale ya misingi yetu ya kidini. Na niseme tu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoletwa kutufikishia ujumbe, yote ambayo ameyazungumza kwenye hadithi zake na Qur'ani zake ndizo tuzifuate, na ndio maisha yaliyokuwepo sasa hivi. Ukitoka katika misingi ile aliyozungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafundisho yake, basi ujue na sisi tumepotea. Nitoe mfano tu kwenye namba za simu. Namba za simu hizi zipo 10. Ukikosea namba moja ukaingiza namba zinginewe, basi simu haipigi kwa yule, itakwenda kwa mtu mwinginewe. Maana yake nini? Maana yake kwamba yale aliyoyatufundisha mtume wetu, kama tutakosea moja, basi tutakuwa tumeharibu cheni nzima ya watoto wetu hawa. Kwa hiyo hawa watoto ni jukumu letu kuwalea na sisi kuwafundisha, sio jukumu la peke yake kumfundisha ustadhi ama mwalimu wa shule. Na sisi wazazi ndiyo tuwe majukumu yetu. Baada ya kurudi kwenye madrasa, tuwe tunawakumbusha leo mmesoma nini, tupitie hivi, tuandae katika mazingira mazuri ama mandhari ya dini yetu inavyotupa. Niseme tu kwamba mambo yote, narudia tena kusema mambo yote kiongozi wetu wa dini ameshayafanya, sisi ni kuyafata. Kwa hiyo kwa sasa hivi niseme tuyafate kama vile alivyoelekeza. Tutapoyafata basi tutakuwa tumefaulu katika maisha yetu ya hawa vijana wetu. Lakini kama tukiwa tumetoka pale japo robo yake au nusu yake, tutakuwa tayari tumetengeneza mazingira mabaya sana kwa hawa watoto wetu kwa siku zinavyokwenda. Tutapowalea vizuri ndio watakayekuja kuwa watu waadilifu, waaminifu, wa mashehe na kadhalika. Lakini hatukuwalea watoto hawa katika misingi mizuri, ndipo watakuja kuwa watoto waovu. Baadaye serikali itakuwa inatupa shida sana kuwakamata, kuwafundisha na kadhalika. Mungu atunusurishe huko, lakini hatupendezewi tufike huko. Sisi wenyewe fursa hii tuliokuwa nayo, hawa watoto tuwalee katika misingi hii bora ambayo inahitajika. Mwisho kabisa niseme tu kwamba mimi nilikuwa nataka nijumuike nanyi kwenye hafla hii ya mchana mpaka usiku, lakini tu kuna dharura binafsi imetoka ya kikazi. Kuna wageni wananisubiria saa 8:30 pale Kirongwe. Tuna mambo ya kiserikali kidogo tukayafanya, tukazingatia majukumu ya watu, kwamba kwenye kata yetu tuna mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari mpya. Nafikiri yote tunajua ile shule ya sekondari kwa sasa hivi tupo katika hatua ya kutaka kuanza ujenzi. Ombi langu kwenu, tutataka ushirikiano wenu kwenye hali na mali, ili watoto mwakani 2016 wa kidato cha kwanza waanze kusoma pale. Na mashehe wetu wote wameshasema kwamba elimu zote hizi mbili ni elimu ambazo zitatusaidia katika watoto wetu. Ile shule ya sekondari ndio itakayetupa mwongozo wa watoto wetu. Wale watoto pale ndio watakaokuja kuwa madaktari, watakaokuja kuwa walimu, watakuja kuwa na nyadhifa mbalimbali katika misingi yetu. Kwa hiyo na ile shule imekuja kuwafupisha masafa marefu kwa watoto wetu. Wale watoto wa Banja, watoto wa Jojo, wa Jimbo, itakuwa shule karibu, ili ule umbali ambao ulikuwa ukililiwa na vijana wetu basi na wazazi wetu, basi itakuwa hii fursa ishakuja. Kwa hiyo ombi langu kwenu wazazi, tujitolee kwa hali na mali. Pale tutapohitajika kuja kwenu, basi muwe tayari kutunga mkono kwa 100%. Baada ya hayo machache kuyazungumza, nikutakieni kila la heri, shughuli imalizike salama, na niko pamoja nanyi. Asanteni sana.